Mbona ulifanya hivyo?
Kufanya?
Mbona mtoto si wangu?
What?
Kwa wapi evidence? Mtoto si wako aje?
Makaratasi iko.
Si mtoto ali anakufanana.
Kunifanana si shida, lakini DNA inasema sio wangu. Mimi ni blood group O, wewe ni blood group A, mtoto ni blood group B. Inatokea wapi?
I'm sorry. I'm sorry. Sikuwa nataka like it turn out kuwa hivyo. Like
Say what?
I'm sorry. I swear sikuwa hata na expect like utakuja ku find out like everything and
Imagine ni prank, ameniambia ni kuprank.
Oh shit.
So ni ukweli mtoto si wangu.
Hello guys, welcome back to the Triple M Show. My name is Baslo with the View. You know I love you so much and I do appreciate you all for your support. Road to 100K subscribers, na niwaambie tena we have a new song inaitwa Hosana. Use our challenge. Hosana, Hosana. So nimesema Hosana.
Kijana anataka kuwa mzungu.
Oh, you know what it is. So we are going to do who is most likely to. All right. Let's do an introduction, then we go straight into the video.
Alright, tunakuja kumpata jamaa mmoja anaitwa Acid Boy. Alirep mbuzi.
So hi guys, I'm Marianne.
Wait. Okay. What up, YouTube? It's a boy, AB the boy with an acid. It's a boy, Acid Boy with a BUOY.
Hi guys, it's me Leila on TikTok.
Wagwan.
Your girl Wanjiku everywhere.
Mambo vipi? Papa Newton hapa.
I'm Gach.
Pesa ndogo siwezi kula mkate kavu. Kama ikuliwi na Blue Band, akuliwi kwangu. Pesa ndogo kuna vile naniuma. Mpaka nimeshikwa na allergy ya sukuma.
Hey, hey, hey.
Unakimbiza madem ama unakimbiza do?
Peana mic.
Common sense si common. Bado na behave ni kama uko na mahormones. Real Sam. Yeah, 20K subscribe.
Hi guys, it's Vicky.
It's your boy Kinswat Official everywhere.
Kim Swat.
So we're gonna do this. I have here numbers from number 1 to number 27. Choose number 1. Unachukua moja, mimi nakusomea. Let me start with Acid Boy.
Ngoja, sutulie tu.
Hatuna muda.
Sikia.
Hatuna muda.
Kwanza mtu hajajiintroduce kwanza. Anajua. Tuanze na yeye sasa.
Mnataka kwanza na mimi, saa mwanze na mimi basi. Number 2.
Woza woza number 2 inasemaje? Who is most likely to post their girlfriend or their boyfriend on their WhatsApp status? Babe, I love you. That's the caption. Caption nini? Babe, I love you. Let's go. Mbio mbio.
This guy.
So, fungua simu yako.
Msikuwe hivyo walai.
Fungua simu yako.
Alafu
Post mtu wako. Sema tu babe, I love you.
Na tuone. Evidence kwa karatasi.
Sina bundles.
Hauna bundles.
Tunaweza hotspot.
Bado wewe mnaitana babe.
WhatsApp yangu imehang.
Sasa ana WhatsApp.
Sina WhatsApp, imehang.
Walai.
Eh.
Are you serious?
Eh.
Iko na?
Imehang.
Imehang.
Eh.
So let's do this. Ka imehang, let's agree. Round 2. Naanza na wewe na naanza na hiyo. Are we okay?
Aha, niko hapo, chukua namba.
Me.
Hizo unajua zishikangi.
Number 6.
Thank you, very important. Number 6 inasemaje? Who is most likely to talk to the group for 5 seconds?
Must be them.
Lazima talk.
Ah,
Lazima kuwe dem.
No, I'm not loving this. No.
Lazima Lazima kuwe dem.
I don't want this.
Mtu yeyote.
Why, mbona uchague
Eh, na unaweza jichagua.
and they have
Acha nipe huyu.
Yeah.
Bado nimemwambia.
Sio mimi.
Ati nasema Elia Mbwata. Amekutambua juu uko na material.
Something to show back.
For 5 seconds, for 5 seconds.
Uko na maguabas.
Ati kufanya nini kutoa?
You just work for 5 seconds.
Ay, ay, ay.
Tulia. Haya, we go.
Mimi nawatokea wenye nawatokea. Matako ni yangu.
Yeah, ndio.
Ah.
Wewe.
Nimekataa.
Matako ni yangu ama ni yako? Nimeshatwaka.
Uko serious?
Yeah.
Wewe unashika hivi
Sijafurahi.
Ndarudi na kwako na revenge.
Sijafurahia.
Hatujafurahia.
Yes. Umesema namba?
1 to 27.
1 to 27. This year 1 to 27. What the? Huh? Okay. Yeah. What's your favorite number?
Chukua tu 27.
27.
Acha nikupe hiyo 27 inasemaje? Okay, 27 inasema who is most likely to buy a useless stuff and why in the group?
Most likely to buy a useless stuff in the group. Yaani mna expect nichague mtu mwingine aniache ndugu yangu hapa.
Why?
Mna expect tu nichague mtu mwingine na hapa hapa.
Mbona?
Cameraman, focus on this brother here. Mniambie tu kama si ako na reason zote tu za kubuy useless stuff.
Fanye hivi, usifanye hivi. Thank you. Choose a number, Wanjiku.
Ai, Leila hajafanya.
Eh, niko tu kwako najua.
Ai. Ni number 1 tu.
27.
Number 20.
Thank you. Number 20 inasemaje? Who is most likely to send I love you to their ex? Babe, I love you. Uchague mtu atume hii message babe I love you kwa ex wake WhatsApp na tuonyeshe.
Ni wewe.
Nani?
Yes.
Ah ah.
Yeah, tuma. Tuma, tunajua ex.
Nitete walai. Ati ni gani?
Unatumia ex wako.
Babe, I love you.
Babe, I love you.
Hey.
Tuma, niko na simu yako fungua.
Eh? Sina namba ya ex.
Najua huyo ex mwingine.
Gani?
Fanya aje, hauna namba ya ex. Just send to a random guy in your WhatsApp.
Babe, I love you.
Usinitumie mimi. Sitai feel. Tumia mtu mwingine tu.
Sasa
Tumchagulie mtu wa kutumia.
Sitai feel sahi.
Si hata dem ako sawa ama?
No, demu gani?
Yeah?
Demo aje ni malele.
Si maybe.
Wewe ni lele.
Mm.
Wewe ni lele.
Hey.
Kuisha. Wow, utakuwa na haja. Akidelete your video.
Nitafute. Sishiki simu. Nilikataa hiyo mama.
Akikati hiyo pati yangu.
Nishatuma.
Almasi.
Nishatuma.
Ametuma.
Mm.
Kwa kwako Rimsa.
Number one, I love being on top.
I know my guy.
Ina iko tu hapa.
Ah. Number one inasema aje? Who is most likely to say two honest thing about three people in the group?
Who is likely to say two honest things
Kwa watu watatu.
kwa group? Amek atasema ukweli sana. Acha nichague nani mwenye tushai shoot naye sana.
Choose three people, waambie ukweli, two honest.
Two honest things about them.
Number one, una choose nani?
Sasa nitaanza wapi? Two honest things about Amek.
Aha.
He is a joker. Hiyo ni fact.
Number two.
Number two.
Saiko funga.
Number two.
Number two. Na ngoja, na name nini sasa? Nimesahau.
Two honest.
Oh, two honest things. Oh.
Huko tu dunia ingine.
Two honest things about Amek. Amek akiweza pata ndoa anaweza vaa fiti.
Wow.
Maisha ya
Wa pili.
Aya, honest things about Sam. Honest things about Sam.
Alisema amefanya nini?
Amesema honest thing tena.
Honest things about Sam.
Lakini yangu.
Anavaanga fiti.
Ya pili.
Number two, anajionanga mtamu.
Si mimi ni mtamu.
Eh, yeah, you are right. Ya mwisho ni huyu.
Wa kofia. Okay. Wa kwanza.
Huyu msee anakuwaga mpole but ni silent killer.
Mbaya. Mbaya.
Walai.
Eh, mbaya.
Thank you. Choose a number. Okay, number 5 inasemaje? Who is most likely to kiss you on the neck?
On the neck.
Oh.
Oh, ulikuwa unataka ya lips.
Anafikiria tu lips.
Wacha ujinga.
Wacha ujinga.
Inaweza kuwa dem, si ndio? Inaweza kuwa dem.
Na kwani shida yao mademu wetu ni gani?
Ni gani?
Ni gani?
Wewe bana.
Umechagua huyu.
Guys,
Oh, huyu.
I'm shy. I'm shy. I'm shy. Kwa mdomo.
Ah, wamesema hapa.
Hapana.
Hajasema.
Soma vile iko.
Amesema neck.
Soma. Asikieni. Sikia kitabu chenu niliandika hiyo shit.
Haya.
Sikia, sikia, sikia.
Amesema neck.
Sikia, sikia.
Oh, on the neck ilikuwa 4. Ulisema namba?
Anasema ah,
Ulisema namba
5.
Z.
Ulisema namba?
5.
Ah, soma namba 5.
Haya. Who's most likely to give you a kiss on the lips? Oh, ilikuwa hiyo.
Ngoja, ngoja. Hapa hapana. So, kama huyu ndiye aliandika maswali na anajua mbona anachagua in the first place. Anajua maswali zote.
Si zote. Ajui.
Ati unasahau. Mbona umejua namba 5?
Hawezi confirm.
Haya.
Hapo ni kama kuenda kwa
Hiyo ya kwanza ndio nilisoma ndio naweza fanya. Si ndio?
Haya, tufanye, let's do this eh. Twende mbio mbio. Unataka, si ndio?
Staki.
Utaki.
Eh.
Wewe
Kwa lips sitaki.
ampatie kwa shingo.
Kwa shingo.
Nani huyo?
Lakini usikate kate.
Shingo ni safi.
Na ukalia mchafu.
Bend hivi, bend hivi, yes.
Bendo. Ah.
Kwani ulikuwa unataka niishi hapo?
Kwani ilikuwa inyonywe?
Pia wewe.
Malaya. Number 15.
15. Who is most likely to get jealous about something silly and why?
Jealous. Ah, gaji.
Sam.
Check hiyo question ilikuwa.
Wow, usijali.
Oh, and why? Hajasema and why.
Sawa. One low. One low. One low. Why?
Hapo kwa why sidhani nitaelezea sana juu alikuwa already ashasema, alikuwa amesema Kujisikia bas ni venye itakaa vibaya ikitoka kwangu. Ndio huyo sasa.
Oh, yeah.
Patie tu huyo namba.
Lakini usiende ndani, mwambie kweli.
Mimi lazima nijisikie.
Number 8.
Ni mfungue masikio mjisikie kaa.
Number 8, huh? Who is most likely to give you a seductive dance? Let's go.
Patia Ameka.
Eh?
Patia seductive dance, acha ufala.
Oh.
Unataka kupea dem. Mkionekana malele pia ni sawa tu. Hatuna shida. Mimi ndiye nitawapromote. Mimi kwa kupromote mimi nimejitolea, nitawapromote. Ah, mimi nitawapromote. Mimi nimejitolea.
Mtu achague vile anataka. Yes, kwani ni kesho?
Mimi nakudansia.
Eh, unamdansia.
Ah, mi
Huyu anapenda mchudalize.
I'm straight
Huyu mchudalize ilifika kwa 4.
Wewe patiana nini?
Si unanidansia, mimi ndo nakudansia.
Wewe unamdansia.
Ah, chagua
Labda yeye nidansie.
Ah,
mnaagree aje mbio mbio.
Kuja.
Chagua hata wewe mwenye.
Wala sulete basi matako hapa.
Hapana, ni wewe unamdansia.
Sasa mnafanyaje? Mnasaidiana?
Eh.
Eh, mi dem hapana.
Do this, choose mtu umpatie.
Ndio hataki kukupea.
Tuokoe muda.
Hataki kukupea.
Jirani, jirani.
Pesa. Wanaume
Ndio huyu
wanaume ndio.
Nataka.
Haya.
Nataka. Sasa
Kama mtaki.
Kama mtaki.
Wewe hapo. Wewe anataka jamani. Kuja.
Natakuja.
Ah, resources.
Sitaki.
Wewe. Wewe.
Eh.
Eh.
Sasa hiyo ni nini?
Hiyo ni nini?
Umejipanguza haga.
Kwani wewe boys ni nyasi?
Wacha ujinga. Haya. Chagua namba, my guy.
Wala baby nakufungia hapo.
Haya, tuko kwako, tuko kwako.
17.
Number 17 inasemaje? Okay. Number 17 inasemaje? Who is most likely to whisper something nasty? Haya.
My neighbor.
So anafaa kuwhisper something nasty.
Yeah.
Haya.
Alafu nitawaambia chenye amesema.
Manze mnaingia mkitoka sana. Hizo sauti zinatusumbua.
Wewe kama nisha whisper.
Umechagua huyu.
Nisha whisper kitambo.
Amesema nini?
Niwaambie ukweli chenye ameniambia. Amesema niongee na girlfriend wangu, nimwambie kitu fulani.
Ati?
Amesema niongee na girlfriend wangu na nimwambie kitu fulani. Sasa hiyo kitu siwezi waambia juu amesema niambie girlfriend wangu hiyo kitu.
Gani hiyo bana?
Gani ipi?
Eh?
Ipi hiyo?
Nataka kujua.
Tunafaa kujua ama
Mnafaa kujua juu yeye ni best ya girlfriend wangu.
Eh.
Ai.
Bombo clat.
Semeni hiyo kitu bwana.
Inakaa interesting. Okay.
Mnataka kujua hiyo kitu ama mnataka kujua girlfriend wangu kwanza?
Nataka kujua.
Okay. Acha niongee na girlfriend wangu basi. Are you ready?
I'm ready.
Can I talk to you?
Okay.
Unakumbuka siku uliniacha kwa nyumba ukaenda kuvisit sister yako?
Hapa tena
Radio Maisha.
Bwana. Eh? Asubuhi. Jioni sasa.
Uliniacha na nani kwa nyumba?
Mtoto.
Hiyo siku nilichukua mtoto nikaenda kupima DNA.
Oi.
Can I tell you something?
Okay, mbona ufanye DNA?
Kwa sababu nimekuwa nikisikia rumors kutoka kwa mabeshte wako ambaye si yeye, mabeshte wako au wengine. Okay, isingesikia vizuri kukuambia mbele ya watu.
Hebu ngoja, hiyo ndio kitu amekwambia uniambie.
Yeah, ameniambia ni confess kitu nilifanya hiyo siku. So, juu nilikuwa nimesikia hizo rumors na zilikuwa zinanitorture mentally, nikaamua kwenda kujiconfirmia.
Juu uniamini ama?
Kuconfirm tu. Juu siwezi amini rumors na pia siwezi kuamini kama sijaconfirm. Nikaamua kwenda kujihakikishia.
So,
DNA ilionyesha mtoto si wangu.
Mapenzi ya Nairobi sana.
Mimi hawezi kupenda kama hauna ndai na unacheka.
cause
Sikia Sam.
Make fast man.
Sikia hapa jina unacheka.
Did you cheat? Bro, ligonge.
Anacheka, man, anacheka, man. Man, it's not fun. Check, check, guys.
Sasa mbona ukuja niulizie hapa?
Kwa sababu kitu imekuwa ikinitorture for long na pia nikiendelea kunyamazia.
Sasa watakusaidiana, ukishawaambia.
Okay, shida yangu sio kuambia.
So washasikia.
Okay, wamesikia lakini mbona ulifanya hivyo?
Kufanya
Mbona mtoto sio wangu?
kwa wapi evidence? Mtoto si wako aje?
Makaratasi iko.
Si mtoto aje anakufanana.
Kunifanana si shida lakini DNA inasema sio wangu. Mimi ni blood group O, wewe ni blood group A, mtoto ni blood group B. Inatokea wapi?
Manze mwache kucheka.
Oh, yani AB. Guys. I know.
Good boy. Good boy.
Ah, manze achana. Sasa kulima
Eh?
So ilikuwa ni lazima uconfirm juu umesikia rumors. Mimi nikikwambia huwezi nisikiza.
Tumekuwa tukicheza game, nikachoose number nikaambiwa ni confess kitu imekuwa ikiniuma kukuhusu.
Sasa uko na confess hapa mbele ya kamera na mbele ya kila mtu surely.
Actually hata ningeendelea kuficha, ingejulikana na ingeniembarrass kwa wazazi na mabeshte na kila mtu. Juu hata hivyo hata ungeficha milele.
Kwani mmedate for how long?
4 years.
Wow, the
4 years, bro.
Serious dating, 4 years. Mtoto kwa 2 years old.
Fuck manze. You're a cheater. Don't laugh.
Bwana, omera bwana nyiero lakini ya serious. Eh?
Ongiero.
Nangoja kusikia.
Women.
Bro, asilie.
I'm sorry, I'm sorry. Sikuwa nataka like it turn out kuwa hivyo. Like
Say what?
I'm sorry. I swear sikuwa hata na expect like utakuja ku find out like everything and
Imagine ni prank, ameniambia ni kuprank.
Guy.
Whoa!
Ah.
oh shit.
So ni ukweli mtoto si wangu.
Kuja hapa chita.
Ah, wewe enda tu bro.
Wow.
Shikeni vitu zenyu sitaki.
Bro, tulia, ngoja. Sikia.
Cheki, enda ubonge naye.
Sasa tunaongea nini? Kama na prank na kumbe ni ukweli mtoto si wangu.
Sasa prank.
Nataka ni
Lakini mtoto hajakosa, unaona?
Shida si makosa ama nini? Imagine na prank unapata ni kumbe ni ukweli mtoto si wangu. Hata kama ni utafeel aje.
Mwache prank za Nairobi.
Manze hizo man.
Lakini mimi na feel vizuri umejua ukweli pia.
Lakini bro, ukiona mwanaume analia.
Mtu yako 2 years. Miaka 2 hadi anaanza shule ndugu yangu. At least
Ule wa
Hizo bro.
Hey.
Hadi ameniambia mtoto ananifanana.
Ah,
Wait.
wacha nimalize kicheko.
Ah.
Hebu ngoja. Ndugu yangu mi kama umekaa na mtoto 2 years itabidi tu because maybe unaona maybe bude huyo mtoi aliendea maziwa, unaona. Sasa wewe ndio uko ready kuoffer hiyo maziwa, sasa itabidi tu cause utafanya. Si ni demu ulipenda. Sasa itabidi tu umependa hadi huyo mtoi. Hizo maneno zenyu mtaongea tu.
Sasa mimi nipende mtu anipendi.
Anakupenda maana amekaa na wewe hata kama mtoi si wako.
Amekaa na mimi ananidanganya.
Unajua mimi bado ndo baba home. Unajua kivipi?
Ah, wewe ulikuwepo? Tulia, tulia. Ndio hivi sasa bro, mi unaona kitu naweza kukwambia. Like umekaa na huyo mtoi 2 years, unaona? Na umekaa na huo dem hizo miaka zote. Unaona? Angezaa ingekuwa bude huyo mtoi yako angeenda na huyo mtoi, unaona? So akakuchagua.
Amekaa na mimi juu sikuwa najua ukweli. Sasa hii nimejua ukweli. Sio hata amejikata ametoka hapa.
So au unaona like I explain hapa mbele yetu. I feel you na mfeel pia, unaona? I explain mbele yetu.
Kwa sababu anajali privacy yake, lakini ajali yangu. Mimi marafiki watanibeba aje?
Sasa ndio hiyo. Wewe tulia.
Venye nimekuwa nikibrag nao ati mimi ni baba 1 au ni baba 0.
Hata kama Suske mtoi ana makosa. Kama unapenda huyo mtoi, kama unapenda huyo mtoi haimata kama ni damu yako ama si damu yako. Una get?
Mimi sijajamia mtoto.
Aya, ameondoka hapa juu like unajua mnafaa mfanye aje?
Sija complain kuhusu mtoto.
You give yourself time na pia jipe time ya kurelax, kupunguza makasiriko, ndio pia ya kuja na perfect explanation.
Time ya kufanya nini?
Saa hii unaweza kuwa umekasirika. Unaona, ukicool down ndio sasa mkae chini muongee.
Nita cool down na sijui hata baba mtoto. Labda hata ni jirani ama caretaker.
Sasa okay.
Lakini mbona unafanya caretaker?
Mbona it's so important kujua baba ya mtoto?
Nitaji explain aje hata kwa wazazi.
Si lazima uambie, inaweza kuwa in between nyinyi wawili.
Tulikuwa tunapanga kwenda kwa visit next week.
Haina shida. Si mtajiwekea tu hii mambo.
Nitawaambia aje tuende tena.
Huyu dem anafaa kuishi kwa forest. She's a cheater.
Hapana. Inaweza kuwa ni one mistake ili happen tu.
Guys, my guy manza, I'm sorry. Acha tufunge hizi shit tuongee.
Unaweza badilisha unyoe hivi ndevu. Mambo itakuwa sawa.
Guys, see you in the next video. Iza manze.